Mimi sitaki kuongea mambo ya two term ama one term hapa. Nataka tuangalie facts.
Nimekwambia usianze kuongea.
Sitaki kujibu wazimu. Kuna wazimu kila saa ni kama ametumwa kusumbua watu hapa. Leo tumeangalia tukaona our deputy president bwana, utakimbia bwana.
Hey, Ochieng,
Sasa kusumbua watu sasa unabo.
Mwalimu.
Tumeangalia leo tukaona the amount of money yenye deputy president anatumia kwa chopa peke yake kwa wiki. Deputy president wa Kenya, wakati watoto Samburu wanalala wanasomea chini ya miti, wakati mahospitali hazina madawa, wakati shule zinafungwa kwa sababu mambo ya choo, eti shule hazina choo hii Kenya zinafungwa kwa sababu ya kukosa choo hata ya kitu yenye inazalimu hata na 10,000 shillings. Eti our deputy president kwa wiki anatumia 150 something million, 153 million shillings kwa wiki moja. Alafu kuna watu mahali wanasimama wanatuambia that lazima tuwarudishe kwa uongozi. Deputy president mwenye anaamuka kwenda kulaunch maji, unaenda kulaunch transformer mahali, unaenda kulaunch vitu za ujinga zenye MCA anaweza launch, alafu watu mnatuambia turudishe hao watu kwa event moja yenye inatumia shilingi more than 50 million. President akitoka hapa aende mahali, mafuta peke yake yenye anatumia, mafuta peke yake it's more than 50 million. More than 50 million. Deputy President, the same thing, because wanaenda na a very big team of delegates. Halafu mnatuambia that those are the leaders that we want to bring back. Yes, we want to, tunakubaliana kabisa, Kenya is one of the richest countries. Tunakubaliana kabisa, kila siku pesa yenye inatengenezwa Kenya ni mingi sana. Lakini do we have to misuse it? Why can't we do the right things for the Kenyan people? Ndio tuweze kufanya kusema aje that ndio mimi William Ruto saizi akitaka kuniconvince ni aseme aje mambo ya shule, wanafunzi ambao wanasoma the way Kibaki did it, that primary schools tunaifanya free. Saizi William Ruto alirudi, wanafunzi wanalipa chakula, wanafunzi wanalipa fee ya nini, zile vitabu zenye kitambo. Mimi nilisoma na masomo ya Kibaki, nilikuwa naenda shule instead ninapatiwa vitabu. Ninapatiwa vitabu free, textbook ziko zinapatianwa. Ukipoteza ndio unainunua hiyo textbook. Saizi ni nini inafanyika? Saizi you have to buy the textbooks, you have to buy the exercise books, you have to buy everything ndio uende hiyo shule. Alafu the same same, imagine 153 million. Nataka kuargue na hiyo 153 million. 153 million. Ile box ya kitabu ya inaitwa Kasuku. Ile box ya Kasuku ni 1200 shillings. Na hiyo box inaweza patiana wanafunzi 10 watapatiwa vitabu kutoka kwa hiyo box. 10 students 1200 shillings. Sasa imagine 153 million inaweza somesha watoto wangapi? Hiyo ni pesa yenye inatumika na deputy president kwa wiki moja. Na hatuoni hizo madawa. Tukienda kwa hospitali hatuna madawa. Mkiuliza mnaambiwa ni siasa mnapiga ya nini? Ya opposition. We don't want to argue na vitu zenye ni sensible. Our president mwenyewe anaenda anakuwa triggered na mtu mwenye yeye mwenyewe anajua ni wazimu, anaanza kumjibu kwa mazishi. Wanakuwa ni kama watoto wawili wanatusiana. Wanakuwa ni kama watoto wawili wanafanya mchongoano. We don't want to use our senses tuangalie tuone that our leaders wenye tuko nao saizi they've lost it. Hawajui kitu wanafanya, hawajui kwenye wanapeleka inji, hawajui what they have to do next for this country. But one thing that we are singing about ni one term na two term. Ndio mimi nakubali, mimi ni mtu wa opposition. But I will not support ujinga yenye inaendelea kwa opposition na ujinga yenye inaendelea kwa government. Because at the end of the day, we are losing it as Kenyans, not as the country. Yani not as the government ama watu wenye our leaders.
Leaders wao for them ni siasa wanapiga, but sisi wananchi, what are we gaining from hii ujinga yao yote? What are we gaining? Let me tell you, my brothers and sisters wenye mko hapa, the day tutaamuka tupate Kenyatta Hospital mashini za kansa zinafanya kazi, the day tutaamuka tupate Kenyatta Hospital tumepunguziwa gharama ya matibabu, the day tutaamuka tupate Samburu, Garissa na kwingine mashule zinajengwa, the day tutaamuka tupate vitu zinatengenezwa na viongozi hawajipigi kifua, that's the day tutajua that we have the right leadership. Our leaders saizi wanatufanyia vitu, they think that they are doing us a favor. Wanafanya vitu wanafikiria ni kama wanatusaidia. No, these people are not helping us. And yet we stand here tunaanza kusimama kuimba eti Ruto, Ruto ndio nini? Ruto ndio. No. This guy is not doing us a favor. We need to wake up. This is our right. We pay taxes every single day so that these people can work for us. But again, sisi tunaamuka asubuhi tunataka kuimba eti Ruto ndio nini? Tunataka kuamka asubuhi kuimba eti sijui Gachagua ndio. They are not telling us what we should be doing. They are not doing for us vitu zenye tunastahili kuwa tunaimba majina zao. This is our solution. This is my solution as an individual. Let us not take hizi maongo za hao watu zenye wanatuletea, wenye wamechukua, wamekula hospitali, wakakula pesa ya wagonjwa huko, wakakula pesa ya nini, alafu wanatuletea ndio tuimbe nini? One term ama two term. Because watu bado wenye kwa one term wako kwa serikali wengi wao, si ndio? Ongo pesa yenye wanachukua kwa constituencies ndio wanatuletea tukuje kuimba nini? One term. The same thing William Ruto, pesa yenye anatuibia kutoka kwa hospitali, kutoka kwa NHIF, kutoka kwa sijui ni nini, zile vitu zote zenye wanatuibia wanatuletea, ndio sisi tunaletewa tukuje kuimba. We need to avoid hizi pesa. Number one, ile mambo yenye tunaambiwa, wacha nimalize. Ile mambo yenye tunaambiwa eti tuimbe one term ndio tupatiwe ka kitu kidogo, kama ndugu yangu Shahil Chanda anafanya huko Kisii, ile ni upuzi bana. These people are doing nothing to us. Please, ukiletewa pesa wachana kukula hiyo pesa, because mwizi akiiba kuletee, oya comment nitakupiga kofi. Mwizi akiiba kuletee wewe automatically ni nini? Wewe ni mwizi automatically. Tafadhali wa Kenya, it's high time tuamuke tuone that these people are not helping us. Na mimi ndio Sifuna.
Thank you.